Mavi, sisi tutamwaga kinyesi hicho kinachotoa hayo mavi yake wenyewe. Yaani kivyo vyote tutakavyoona kabisa, na yeye ameshajua huo ujinga ambaye alikuwa amepewa aenda akauongee, basi watu wameshaujua, watu wamemwaga vitu leo, mitandao imealisha leo kuweka watu jinsi gani. Sisi tunajua watu walioua watu kaka. Kwa hiyo watu walioua watu Tanzania wanajulikana. Mmeona pale, ndio maana tumeweka mavifo manini, mambo yote yaliyofanyika, wauaji tuko nao. Sasa Chande anajua nini inabidi afanye mpaka sasa hivi. Ngome ishakuwa ngumu. Ilikuwa bidi leo watoe ripoti leo, wakaona do, mbona sasa, mbona kumewaka sasa. Ikabidi wasikilizie na watasikilizia mpaka mwisho. Sijui kama wataweza kuweka ripoti ya kipumbavu. Lakini kesho nina taarifa kwamba internet inaweza ikazimwa. Kwa hiyo mtu kama uko Tanzania unatumia bando lako, liangalie vizuri bando lako vizuri. Zile tunahitaji ile, kama unaweza kutumia satellite, tumia satellite vizuri kaka, kwa sababu kesho kuna hatihati. Hawa jamaa wanaweza kazima mtandao
Tunawajua roho zao hizo.
au akauchokonoa vile vile. Hiyo. Kwa hiyo kesho kwa guys be ready, kuwa tayari kwenye hilo. Lakini vile vile kuna taarifa ya yule kaka ambayo nitaweka picha yake au nyinyi mnamjua, ambaye anaishi nyumbani kwa Abduli. Yule kaka ameua Watanzania bunduki yake tu, yeye kama yeye mmoja, ni mkazi wa Zanzibar, alikuwa anafanya kazi kwenye kitengo cha usalama. Baada ya kuona kwamba wamemshtukia, wakamtengua kwenye hicho kitengo cha usalama. Yuko nyumbani kwa Abduli ndipo anapoishi na anaonekana usiku, mida mchana huwezi kumuona. Huyu kaka ana mabunduki ya kumwaga. Huyu kaka kwenye maandamano ametumiwa, ameua zaidi ya Watanzania 2000 yeye peke yake, na ni muuaji mpaka sasa hivi. Kazi yake ni kutumwa, anachomoka usiku na kwenda kuua watu. Huyu inasemekana kwa Tanzania sasa hivi Mafwele anaingia mara 50 yake. Huyu ni muuaji professional muuaji, ndiye anafanya kazi, yuko chini ya Abduli, anaishi Mikocheni. This guy from Zanzibar ni killer, yule mkisikiaga killer.
Hiyo kama ni simu na naitwa Pro Max.
Unaona bwana? Nasikika lakini eh?
Unasikika Ruge, unasikika.
Huyu jamani kila muuaji ambaye kiukweli. Sasa tunachokitaka sasa hivi kutoka kwa Tanzania ni kupata majina yake full na kule Zanzibar anapatikana sehemu gani? Watu watakaoweza kwenda kumtembelea nyumbani kwake. Ana wazazi, ana watu. Najua ana wazazi lazima. Hawezi kuacha kufanya kazi kule Zanzibar akaja kuajiriwa Tanzania ya kuua watu. Na analindwa na hawa wa Zanzibar, huyu Abduli. Sije nikatukana, yani unajua napata hasira mpaka nakuja kutoa matusi ambayo sio.
Tunda dashe, tunda dashe.
Analindwa na Abduli na analindwa na Samia Suluhu Hassan. Huyu ana nguvu kuliko hata Mafwele. Ameua Watanzania kwenye maandamano 2000, lakini ndio huyu sasa hivi ikitokea jambo kaue fulani ndiye anaenda kuua. Anaondoka usiku, anaenda anaua, anarudi, anakaa pale kwa Abduli. Picha zipo, mmeona alivyokuwa anapiga watu risasi. Picha zake, sura yake ipo, tutaweka sura yake leo. Hiyo ya pili. Ya tatu, taarifa ya tatu ndo ina mwanga sasa kubwa babake. Kubwa babake. Kubwa babake. ICC wamepandisha jarida la Samia Suluhu Hassan. Kuma ICC almanusura kutukana.
Walete kati.
Wanavyoongea wamesema kabisa kwamba kutokana na zile petitions za Watanzania hizo sign ziliwapelekea kabisa kupandisha haraka haraka na kufanya msukumo uende haraka iwezekanavyo. Uchunguzi wanasema African Union na wao ICC wao ndo wamesema kwamba African Union wanasema African Union kwamba wamethibitisha kwamba kweli nchini Tanzania siku ya uchaguzi au kuwa wa kidemokrasia. Serikali ya Tanzania ilizima mtandao.
Lete kati.
Serikali ya Tanzania ilizima mtandao na kuua watu. Kwa hiyo ICC wamepokea huo ushuhuda kutoka African Union, wamepokea na ni wao ICC ndio wameongea hivyo.
Lelo.
Hiyo ndio hivyo, iko hivyo. Kwa hiyo Samia tunachokiomba watu wanaoishi Uholanzi, watu wanaokaa Uholanzi, wanao karibu na jengo, mnaweza kwenda pale mkaandamana, si hata sio wengi tu, watu watano, sita, saba pale na mabango yenu kwamba yes, sukuma sukuma, ngoma ishawaka tayari. Mimi ninavyoona Samia hana hata wiki mbili hata wiki tatu mzee. Tunamalizana naye.
Yabo.
Tunamalizana naye.
Makombolelo.
Tunamalizana naye.
Na hiyo tume kesho ikisema Samia akutwa na kesi ya mauaji akanyongwe. Finish.
Saudia alete makombolela.
Taarifa hiyo inapatikana kwenye blog ya ICC, inapatikana kwenye mtandao wa ICC. You go there, you Google, utapata taarifa hii ninayokueleza, utapata kila kitu. Hakuna ujanja wala sijatoa mdomoni mwangu, ni ICC wenyewe. Kumbe babake anaponaje sasa? Anaponaje?
Kaka Ruge.
Kaka Ruge anasema rudia, hajasikia hiyo ya ICC.
Ah, Ruge.
Naam, nipo.
Kaka Ruge, inabidi sasa hiyo habari wewe uikopi na kupesti ukawakopia Watanganyika kwa Kiswahili. Si unajua elimu ya Tanganyika. Ingilishi hakuna.
Ingilishi is Ingilishi.
Ingilishi is Ingilishi.
Tanzania ushindi huko vizuri, lakini nina taarifa nyingine ambayo sijaithibitisha. Hiyo ndio nimeiweka pending, hiyo ni kubwa kuliko hiyo, ni kubwa, sijaithibitisha na bado naitafutia ukweli uko wapi.
Walete kaka.
Tupenyezee, tupenyezee.
Ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi?
Tudokezee kwa ufupi.
Ninausubiri. Kwa hiyo naomba hii ni bakubwa, hii ni ya moto. No, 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 no.
Ah, jamani tumbo mpaka linanibana.
Mtaniua hii, mtaniua.
Haya, wanasema huko chini rudia.
Ngoja kwanza tu verify.
Rudia hiyo ya nini ya ICC hiyo, kuna wenye wameingia hapa hawajasikia. We waamini wa nani? Okay, kamute tayari.
ICC wamepandisha jarida la Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile wametoa taarifa ya kwamba investigation ile criminal investigation ambayo tayari iko launch, kwamba tayari na ule udhibitisho kuhusiana na kwamba kweli serikali ya Tanzania iliua watu wameitoa kutoka African Union, kwamba African Union wenyewe ndo wanasema ICC kwamba kutoka African Union wamesema kwamba Tanzania ni kweli uchaguzi haukufanyika au kuwa kidemokrasia, lakini serikali ya Tanzania ilizima internet kuua watu. Kwa hiyo jarida la Samia limepandishwa rasmi, lakini kwa lishapandishwa, lakini limeongezewa kasi zaidi, na wametoa hiyo taarifa kwamba tayari mambo yameshakuwa, mambo yamekuwa, ndugu zangu wa Tanzania. Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan hapa hata angeenda kuroga kiasi gani, angeenda kuroga kiasi gani, hii ngoma hawezi kuchomoka, wala hata watu walikuwa wanasema itachukua miaka mingi, haichukui miaka hii, haichukui hata miezi kwa staili hii, hata miezi miwili, hata sijui kama ipo miezi miwili.
Lazima anyongwe.
Kwa hiyo Tanzania, Mungu yuko upande wetu. Dua zenu, zile petition mlizo sign, zile petition mnakumbuka, kulikuwa kuna petition zimepitishwa, zilikuwa zinahitajika milioni kadhaa. Na washukuru wa Tanzania,
Tulipitisha mabasi kule.
zile zimeleta mambo. Ni washukuru wa Tanzania wote kwa ujumla, wameiongelea na hizo petition ambazo mlisaini, walizipokea, walizipata. Mungu awabariki sana Watanzania. Samia tunakulamba babake.
Kwa kweli mi Watanzania yani Watanzania niwaambie tu Watanzania wenzangu, ushindi upo, hawa viumbe watatoka. Muhimu tuwe na umoja, muhimu tujikubali, tuache uoga.
Tume ya nini? Wameshaona mambo yamekuwa tete, wanaunda tume. Jamani, kuchangamka.
Wameona na litume lao litume la kifara, yaani hilo litume litaleta mgagasiko. Mimi nawaambia kama hiyo kesi kwa jinsi hapo imefikia, hawa mbwa hawezi kuua mtu, wanaweka tu mapolisi yao.
Saudia, piga makombolela. Hebu piga makombolela hapo kwanza, maana hii habari sio ya kunyamazia, ni ya makombolela.
Yaani sina simu nyingine, yaani hapa mngeweka makombolela,
Tutaenda kuipiga bigo.
yaani mngeweka mwanzie hapa, tunaenda kumalizia Bigo.
Ngoja ni
Muda si mrefu nafunga jamani, watu mtahamia Bigo. Amkomba ndo utafungua.
Walapo alikuwa amefungua ameshusha.
Yaani naachaje kwenda kumpigia makomboleo nani Samia?
Jamani, mimi nikishusha hapa taarifa kwa wale wote watu ambao mko na Bigo live, mtaenda kumtafuta Mkomba au One Love au Mwani, ndo watu ambao wanafungua kule Bigo tukishuka hapa. Yaani taarifa hizi tamu balaa.
Hiyo taarifa ya pili tupe tupe, mbona taarifa ya pili hatujaipata kaka Ruge?
Yaani mimi yaani Watanzania tunaendelea kuambia hii ni kitu ambacho ni cha ukweli, sio kama hapa tunatengeneza. Huyo mama anaweka wanajeshi, hicho ni kijambajamba tu, ashagundua kama sisi Watanzania tuna uoga wa kifala na
Kaka B.